Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, na kusalimia hujambo, na natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanuo moja kwa moja, kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameshambuliwa akiwa kwa kijiji chake kule Ichaweri ghafla. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi amevamiwa ama ameshambuliwa na nani mhusika mkuu na sababu ni zipi zimechangia kuvamiwa kwake. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda, lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa kwako mpenzi mtazamaji, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Asante, asante na tena asante kwa kutii ombi langu. Lakini wale ambao ni wageni, karibu sana, ingia, njoo, ingia na viatu. Na ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, ungana na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mawili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana. Without wasting your time, back to today's analysis. Mstaafu Rais Uhuru Kenyatta amevamiwa ama ameshambuliwa kivipi? Number 1, ameshambuliwa kisiasa akiwa nyumbani mwake. Msaidizi wa Rais William Ruto ambaye anaitwa Farouk Kibet, PA wake, akiwa katika hafla moja kule Likoni, hii ya kuwezesha wanabiashara kujiendelea kujinufaisha, alipokabidhiwa kipaza sauti, Farouk Kibet aliweza kumvamia Uhuru Kenyatta na kudai ya kwamba wakati Uhuru alimaliza awamu yake ya mwisho ya pili ya uongozi, kuna hela ambazo ziliweza kutolewa kwa benki. Hizo hela ndio zinatumika sasa hivi, kulingana naye anadai, kufanya mambo ya madhambi ama kuumiza ama kuleta tatizo katika taifa letu la Kenya, na ameomba mbunge mmoja aweze kufikisha mswada katika bunge la kitaifa ili kuchunguza hizo hela zilienda wapi na zinafanya nini. Tumsikize vile anatoa mashambulizi ya kisiasa.
Tunajua pesa ilitolewa benki kuu ambayo inaitwa NPK. Na nauliza hao wabunge, yule mbunge ako sawasawa aweke bunge mswada ya kuchunguza hiyo pesa ilitoka, iko wapi, inafanya nini. Hiyo pesa ndio inahatarisha maisha ya Wakenya. Wakati Uhuru Kenyatta alipomaliza tamu yake, kuna pesa ilitolewa katika benki kuu inaitwa NPK. Hiyo pesa ambayo walitoa mwisho mwisho, pesa ilitolewa na wale wa jamaa walitoka kwa serikali. Warudishe pesa hiyo ama wasirudishe? Walitoa pesa ambaye sasa wanatumia pesa kwa uchochezi.
Mmesikiza vile amezungumza yeye mwenyewe kwa kutoa mashambulizi ya kisiasa kuelekea Uhuru Kenyatta na wale viongozi aliokuwa nao. I want to put this into perspective to understand why former President Uhuru Kenyatta is being attacked politically. Kwa nini anashambuliwa kisiasa? Point number 1. It is alleged that Uhuru Kenyatta is supporting opposition against Ruto in the next general elections 2027. Yaani inaaminika kwamba ama inadaiwa kwamba huenda Uhuru Kenyatta anaunga mkono mrengo wa upinzani ili kushinda uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Sasa Farouk ako kwa upande wa serikali, na sasa inadaiwa kuwa huenda Uhuru Kenyatta ako nyuma ya mrengo wa upinzani Kuchukua uongozi 2027. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hivi majuzi mliweza kushuhudia Uhuru Kenyatta akirudi katika uongozi wa chama chake cha kisiasa Jubilee, kumaanisha ako na Uhuru nani atamuunga mkono kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wa chama cha Jubilee, baada ya baadhi ya viongozi katika chama hicho kutaka kutoroka na chama cha Jubilee, lakini usimamizi wa vyama humu nchini uliweza kutangaza kwamba kiongozi wa chama cha Jubilee sio mwingine ila tu ni Uhuru Kenyatta. Na tumekuwa tukishuhudia mwandani wa Uhuru Kenyatta ambaye ni Jeremiah Kioni, ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee, akisema kwamba yule ambaye wanauza katika soko ya kisiasa ni Dr. Fred Matiang'i ambaye yuko katika mrengo wa upinzani. Tusikize.
Na sisi kama Jubilee, yule ambaye tunauza kwa soko ya siasa nani mwingine isipokuwa Fred Okengo Matiang'i? Na tuunganishe watu wote pamoja, tuhakikishe kwamba tumepata kiongozi ambaye atatutoa kwa zile shida ambazo tumeletewa na Kasongo, na ndio tuko hapa.
Umesikiza? Huenda sasa vile inadaiwa kwamba anamuunga mkono Dr. Fred Matiang'i ambaye yuko katika mrengo wa upinzani, ndio maana anashambuliwa kisiasa. Number 2, it is alleged again that Uhuru Kenyatta is behind the so-called Gen Zs. Yaani inadaiwa kwamba Uhuru Kenyatta yuko nyuma na kuunga mkono vijana wa Gen Z humu nchini ambao wanasema ya kwamba wanataka mabadiliko. Kuna wakati Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe aliweza kusimama na kusema ya kwamba Gen Z imefika wakati mnastahili kusimama na kujitetea. Tusikize.
But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mpiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Ma Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana. Sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali. Pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu.
Sasa huenda haya yote ndiyo yanasababisha Uhuru Kenyatta kushambuliwa kisiasa kwa sababu ameonyesha nia, ameonyesha ishara penye anaelekea katika mrengo wa siasa. Mwaka jana wa 2024, mwishoni wa mwaka jana Disemba hapo, tuliweza kumuona Rais William Ruto akimtembelea nyumbani mwake Uhuru Kenyatta kule Ichaweri, wakazungumza na baadaye tukashuhudia wandani wa Uhuru Kenyatta wakiingizwa katika serikali. Mmoja wao ni Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri wa afya katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta na sasa hivi ni waziri wa kilimo. Aliyekuwa gavana katika kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui akiingizwa kwa serikali. Tukashuhudia William Kabogo akiingizwa kwa serikali akawa waziri wa mawasiliano humu nchini. Baada ya hayo kufanyika, Uhuru Kenyatta bado ako na lengo lile moja lake la kusema ya kwamba Gen Z wasimame ili wajitetee, wasije wakaanza kulia na kusema ya kwamba mipango yetu imechukuliwa na watu fulani. Je, nauliza swali kabla nitamatishe. Katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta atakuwa na uzito ikiwa atapendekeza yule ambaye atawania kiti cha urais? Uhuru Kenyatta atakuwa na uzito katika uchaguzi ujao ikiwa atapendekeza ni nani anastahili kuwa rais katika taifa letu la Kenya, ama siasa zake zilizikwa katika kaburi la sahau? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, Uhuru Kenyatta ako na nguvu za kisiasa kutoa mwelekeo katika uchaguzi ujao mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and even on Facebook, and that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being love Salah Haven.
Let's meet in the next video. Bye bye for now.